Kati ya jambo ambalo ni kikwazo kikubwa sana na ni changamoto kubwa sana katika ndoa siku hizi ni usaliti. Utaona sasa baba anachepuka nje ya ndoa, mama na yeye akiona kabisa baba anafanya hivyo, mama huyo naye anasema ngoja na mimi nilipize. Mama huyo na yeye anatoka anaenda nje ya ndoa. Kwa hiyo sasa baba na mama wote kwa pamoja wanaona kwamba kuishi maisha haya pekee bila kuwa na michepuko hawawezi, lakini pia huenda labda pengine kuna chanzo cha usaliti katika ndoa. Kuna mwingine ambaye mwanaume pekee ndiye anakuwa anatoka nje ya ndoa, lakini kwenye familia nyingine unaona kwamba mama pekee ndiye anakuwa anatoka nje ya ndoa, lakini kwenye familia nyingine unashangaa baba na mama wote wanatoka nje ya ndoa. Je, ni vikwazo gani ambavyo vinawasababishia watu hawa kutoka nje ya ndoa? Ni jambo gani ambalo linawafanya wao kutokudumu kwenye ndoa yao? Jambo la kwanza kabisa ambalo linawafanya wanandoa kutokudumu katika ndoa yao ni kukosa uaminifu. Unashangaa baba hamwamini mke wake, mama hamwamini mume wake. Sasa hapa inakuwa ni shida, inakuwa ni shida. Kwa mfano labda pengine baba simu yake yeye muda wote anaficha, mama simu yake yeye muda wote anaficha, au baba simu yake yeye muda wote anaficha, ila mama simu yake hafichi. Kwa hiyo sasa hapa mama atakuwa na mashaka, anawaza, kwa nini huyu baba simu yake anakuwa anaficha tu, alafu mimi simu yangu muda wote sifichi? Kwa hiyo sasa baba anaficha simu yake kwa sababu anajua kabisa kuna michepuko. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utaficha tu simu yako hivyo hivyo, lazima kutakuwa na kitu ambacho kipo, yani ni lazima tu, lazima. Kwa hiyo sasa jambo hili linapelekea watu kukosa uaminifu katikati yao, kwa sababu mama muda wote atakuwa anawaza, kwa nini simu yake anaficha? Kwa nini? Kwa nini simu yake anaficha? Au hata mama, labda pengine baba hana tabia hizo, ila mama sasa anakuwa anaficha simu yake au anaweka password na hataki mume wake ajue. Kwa hiyo sasa mwanaume lazima apate mashaka. Kwa hiyo kukosa uaminifu katikati ya hawa wanandoa inaleta ni shida. Mwisho wa siku sasa unashangaa baba alikuwa hana jambo hilo, hana mambo haya. Mwisho wa siku kama baba alikuwa hatoki nje ya ndoa, baada ya kuona kwamba mama anaficha ficha simu yake, na yeye anapata jibu, anajua kabisa huyu tayari ana mtu. Kwa hiyo sasa hata kama baba alikuwa hana tabia hizo, anaanza sasa kutoka nje ya ndoa. Au labda pengine kwa mama na kwenye hivyo hivyo, labda pengine mama alikuwa anashangaa, anaona baba siku zote anaficha simu, anaweka password, na siku zote yeye simu yake anakuwa anaongelea sehemu ya mficho, anaongelea mbali na mke wake. Kwa hiyo sasa mama na yeye atakuwa anaanza kuwaza, atasema huyu atakuwa na mchepuko. Kwa hiyo sasa mama huyu na yeye anaamua sasa kutafuta mchepuko. Kwa hiyo jambo hili ni changamoto kubwa sana kwenye ndoa siku hizi. Lakini jambo la pili ni kwamba kukosa upendo. Kukosa upendo. Labda pengine kumbuka kwamba siku ambazo mlikuwa mmeoana, kwa kweli mlikuwa mnafurahia sana maisha yenu ya ndoa. Ila sasa baada ya kuishi kila mtu akaja kujua mapungufu ya mwenzake, tatizo linaanza hapo. Upendo unapungua. Upendo unapungua kabisa. Kwa hiyo sasa mlikuwa mnapendana vizuri tu, vizuri tu, ila sasa baada ya siku kadhaa kwenda, baada ya miaka kadhaa kwenda, mwisho wa siku sasa upendo unapungua. Kila mtu anakuwa hana tena ule upendo kwa mwenzake. Kwa hiyo sasa mnashangaa kama mlikuwa mnakula pamoja, mwisho wa siku sasa kila mtu anachukua sahani yake. Au kama baba au mama walikuwa hawatoki tu hivyo hivyo kusema kwamba labda pengine baba atoke afu achelewe kurudi, unashangaa sasa baba siku hizi anakuwa anachelewa kurudi. Kama walikuwa wamejiwekea mikakati yao kwenye nyumba yao, labda pengine wakiondoka wanaondoka wote na kurudi wanarudi wote, basi muda wa siku unashangaa kila mtu anafanya mambo yake. Wakiingia ndani kila mtu ana chumba chake.
Na kama wakienda kwenye hicho chumba ambacho wanalala wote, basi mwingine analala chini, mwingine analala kitandani. Kwa hiyo sasa inakuwa ni kupishana. Huyu anaingia ndani, huyu anatoka nje, au hawaongei kabisa. Hamuongei kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu upendo umepungua baada ya kujua kwamba kuna mapungufu ya mwenzako. Lakini sasa mwisho wa siku mnashangaa usaliti unatokea hapo. Usaliti unatokea hapo. Jambo lingine ni kwamba kupenda kusikiliza sana watu wanaongea nini. Kusikiliza marafiki, kusikiliza ndugu. Kwa mfano kuna mawifi, kuna mashemeji, kuna ndugu ambao ni vilopolopo, na wewe unakuwa unawasikiliza sana. Na kumbuka wewe upo kwenye ndoa, umeolewa au umeoa. Wanandoa wanakuwa hawawajibiki. Kumbuka kwamba kuna kazi ambazo zinamuhusu baba, lakini pia kuna kazi ambazo zinamuhusu mama. Kwa hiyo sasa unashangaa baba hawajibiki, mama hawajibiki, au baba anamtegea mama. Kwa hiyo sasa anasubiri mama kazi zote atazifanya. Kuna baadhi ya familia unashangaa mama peke yake anasomesha watoto, anafanya kila kitu. Baba hela yake yeye kwenye michepuko, kulewa pombe na mambo mengine. Na kama ndugu zake huyo baba wakifika kwenye hiyo nyumba, baba huyo anakuwa anajisifu, umeona mimi ndo nasomesha hao watoto, umeona mimi ndo nipo vizuri. Kwa hiyo sasa ndugu zake wakifika, baba huyo anachukua hela anawapa. Ila sasa familia, baba hahudumii, hatoi hela yoyote kusomesha watoto, hatoi hela yoyote kwa mahitaji ya watoto, hatoi hela yoyote kumlea mke wake, hatoi. Ila sasa yeye ndugu zake wakifika pale anajisifu, marafiki zake wakifika pale anajisifu, anasema kwamba yeye ndo baba, yeye anasomesha watoto, yeye anahakikisha kila kitu kipo vizuri, yeye anasema kwamba amejenga nyumba, lakini ukiangalia nyumba amejenga mke. Kwa hiyo sasa, kwa wewe baba ambaye unanisikiliza, kuwa makini, nenda kwenye uwajibikaji. Kama unaona kabisa kuna mahali umepunguza huo uwajibikaji wako. Lakini pia kama naongea na wewe mama ambaye unanisikiliza, kuna wamama ambao muda wote na simu tu, yani yeye hawajibiki, muda wote yeye na simu, yeye anaingia TikTok, WhatsApp, anaenda Twitter, anaenda Facebook, anaenda kwenye mitandao mingi ya kijamii. Ila sasa uwajibikaji nyumbani ni zero. Kwa hiyo sasa hili linakuwa ni shida, ni kero kwa familia yako. Mume anatamani umpikie, ila wewe sasa kila siku unamwachia house girl apike. Sasa siku ya siku hiyo house girl akichukuliwa na huyo mume wako, utamlaumu nani? Mwanaume ambaye wewe upo naye, kuna watu ambao wanamtamani. Kwa hiyo sasa wewe mlinde huyo mume wako. Ni wewe pekee ambaye utamlinda mume wako, ni wewe pekee ambaye utadumisha ndoa yako, na wewe pekee ambaye utaamua sasa kuvunja hiyo ndoa yako. Jambo lingine ni uwazi. Utakuta kuna baadhi ya familia ambazo baba kuna baadhi ya mambo ambayo anayafanya ya siri. Baba kuna baadhi ya mambo ambayo anayafanya ya siri, hamshirikishi mke wake. Lakini pia mama na yeye kuna baadhi ya mambo ambayo anayafanya hamshirikishi mume wake. Kwa hiyo sasa unashangaa hiyo ndoa inakuwa ni watu wanakuwa hawaelewani, lakini wapo kwenye ndoa moja, wanaishi kwa pamoja, ila sasa hawaelewani kwa sababu mama ana hela yake, ana mtaji wake, baba ana mtaji wake. Kwa hiyo sasa kila mtu anajifanyia yeye mambo yake. Unashangaa mama amenunua kiwanja sehemu fulani kwa siri. Mama kuna baadhi ya biashara ambayo anayo kwa siri, mume wake hajui. Lakini mwanaume na yeye ana mambo yake ya siri, hamshirikishi mke wake. Sasa hapa hakuna upendo. Hapa hakuna upendo. Sasa ndo hapa unashangaa baba na mama walikuwa wanaishi kwa pamoja, ila sasa baada ya mmoja kustaafu tu, baada ya baba kustaafu au baada ya mama kustaafu tu, unashangaa ndoa inaanza kuvurugika. Unashangaa baba anasema kwamba mimi naenda kuishi sehemu fulani, hapa nitakuja tu kuwasalimia salimia baada ya siku kadhaa basi. Kwa hiyo sasa mimi nitakuwa naishi sehemu fulani. Kwa hiyo sasa mtu huyo kwenye ndoa anakuwa anajitoa kwa namna hiyo.
Mwisho wa siku unashangaa mama anakuwa anaishi peke yake, baba na yeye anakuwa anaishi peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu anakuwa anafanya mambo ya siri, mambo ya kipekee yake. Labda baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mlivifanya na kila mtu alichukia au kila mtu hakuwa muwazi. Labda pengine kuna baadhi ya mambo ambayo mke wako aliyafanya au mume wako aliyafanya na wewe ulichukia. Baada ya kuchukia na hukutaka kumwambia. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mnajenga chuki, mnajijengea chuki nyinyi kwa nyinyi. Mwisho wa siku sasa linakuja kuwa bomu, linakuja kuwa tatizo kubwa sana. Jambo lingine ni kwamba watu wanakuwa hawasameheani, kukosa msamaha kwenye ndoa. Unashangaa kama baba amekosea au mama amekosea, hakuna mtu ambaye anajishusha kuomba msamaha, hakuna. Hakuna kabisa. Kwa sababu baba anaona kwamba akimwomba msamaha mke wake anajiona kama yani yeye, kwa sababu yeye ni kichwa cha familia, basi anaona kwamba akiomba msamaha kwa mwanamke anajishushia hadhi yake. Lakini pia mwanamke naye anasema kwamba akiomba msamaha kwa mwanaume anaona kama yani anajishushia na yeye heshima yake. Yeye kama mwanamke anajiona kwamba yeye ni wanted, anaona kwamba yeye anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo sasa anajiona kwamba akisema apige magoti aombe msamaha kwa mume wake, kama anajishushia hadhi kwa sababu yeye anapendwa na wanaume wengi. Kwa hiyo anasema kwamba sio wa kwanza yeye kunipenda. Mwanamke anasema sio wa kwanza huyu mume wangu kunipenda, kuna wengine bado wananipenda, kuna wengine bado wananifuatilia. Kwa hiyo sasa hicho kiburi ndicho sasa kinafanya ndoa kuto kudumu. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini kwa wewe mwanaume na kwa wewe mwanamke, kwa sababu unakuwa unajiamini sana sana na unaona kwamba yani unapendwa na watu wengine. Kumbuka kwamba huyu ambaye anakupenda wewe upo kwenye ndoa, lakini kuna mtu ambaye anakuambia mimi nakupenda, achana na mume wako, achana na mke wako, mimi nakupenda. Sasa siku ya siku wewe jikoroge, wewe achana naye, alafu sasa utaona. Huyo ambaye alikwambia nakupenda, achana na mke wako, achana na mume wako, mwisho wa siku sasa huyo ndiye ndoa yake itadumu, atafurahi. Yani yeye lengo lake ni kwamba baada ya kuona nyie mnaishi vizuri, lengo lake yeye kutaka msiendelee kudumu kwenye ndoa yenu. Alafu na wewe unamsikiliza, unakaa unamsikiliza, mwisho wa siku unajikuta unalia, unajilaumu, na baada ya kujilaumu mwisho wa siku sasa ukiangalia umechelewa. Kwa hiyo sasa kuwa makini, kuwa makini. Jambo lingine ni kwamba kupenda kusikiliza sana watu wanaongea nini, kusikiliza marafiki, kusikiliza ndugu. Kwa mfano kuna mawifi, kuna mashemeji, kuna ndugu ambao ni vilopolopo, na wewe unakuwa unawasikiliza sana. Na kumbuka wewe upo kwenye ndoa, unakuwa unawasikiliza dada zako, unakuwa unamsikiliza mama mkwe, unakuwa unamsikiliza mama yako, unakuwa unawasikiliza marafiki, majirani. Lakini mambo ambayo wanakuambia pengine sio sahihi, sio kweli, ila tu wanataka kukutenganisha wewe na ndoa yako, kwa sababu wanajua kabisa hapa mkiendelea kudumu hivyo kuna mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini sana, kuwa makini, kwa sababu wewe ndiye uliyemchagua huyu ambaye unaye. Hakuna mtu ambaye alikuchagulia. Kwa hiyo sasa wewe ni lazima uweze kuwa na maamuzi sahihi ambayo yatakusaidia kuweza kudumu katika ndoa hiyo. Jambo lingine ambalo linasababisha usaliti kwenye ndoa ni kwamba watu wanakuwa hawana uaminifu. Watu wanakuwa hawana uaminifu, kwa maana kwamba kwa ujumla hapa uaminifu kwa Mungu, lakini pia uaminifu kwenye ndoa. Labda pengine unakuwa umeoa au umeolewa na mtu ambaye anakuwa hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo sasa kama mtu hana hofu ya Mungu, na kumbuka kwenye ujana wake alikuwa na wapenzi wengi sana, usitegemee kwamba kwenye ndoa ataachana na hawa wapenzi ambao alikuwa nao, au usitegemee kwamba kwenye ndoa atakuwa hana watu wengine nje. Ni lazima tu ataendelea kwa sababu ilikuwa tabia yake. Kwa hiyo sasa mtu huyo hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo sasa hizo ndoa ambazo hazina hofu ya Mungu, changamoto kubwa sana.
Inayokuwa ni usaliti, kwa sababu wewe unakuwa huna hofu ya Mungu. Mungu anakuwa hayupo katikati yako wewe kwenye ndoa yako. Kwa hiyo unaona kwamba ukimtumaini huyu Mungu, mambo ya kidunia wewe kwako utayaacha. Kwa hiyo sasa unaona kwamba bora ufate mambo haya ya kidunia umwache huyu Mungu, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba kwa mambo ya kimungu kuna masharti mengi. Kuna masharti mengi. Ili uweze kuoa, uweze kuolewa, ni lazima watu wasiweze kukutana kimwili mpaka ndoa. Kwa sasa watu wengi wanakimbia masharti hayo, wanakimbia ndoa. Anasema ndoa ni kifungo, ndoa ni kiapo cha milele. Na ukiangalia pengine huyo mke, huyo mume hamfahamiani vizuri. Wewe unaamua umuoe tu au uolewe naye tu kwa sababu ana vitu, au kwa sababu umevutiwa na muonekano wake, au kwa sababu umevutiwa na shepu yake, uzuri wake, basi. Ila ukiangalia mtu huyo hana hofu ya Mungu. Sasa hilo ni tatizo, ni changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sasa kuwa makini sana kwenye ndoa. Kama wewe upo kwenye ndoa, kuwa makini, kuwa makini. Lakini muamini huyu Mungu pekee, mtumaini Mungu. Ndoa yenye amani, yenye furaha na upendo ni ile ambayo inamwamini Mungu, ni ile ambayo maisha yao wameamua kuyakabidhi kwa Mungu, kwa sababu mkiwa huku mtaweza kusameheana, mtakuwa watu ambao mnashirikishana baadhi ya mambo kwa pamoja, na mtakuwa wawazi. Hakuna mtu ambaye atakuwa anamficha mwenzake baadhi ya siri zake. Kwa hiyo sasa mkimtumaini huyu Mungu, ndoa yenu itadumu na watoto wenu watawapenda, nao watatamani siku ya siku waje kuishi kama ninyi. Ila sasa ukikiuka, ukisema kwamba kwa sababu hawa watoto nao watakuwa na maisha yao na wenyewe wanaangalia jinsi ambavyo wewe unaishi. Kwa hiyo sasa ukiona hivyo, watoto hawa baadaye na wenyewe watasema mimi sitaki kuolewa, sitaki kuoa. Kwa sababu gani? Ukiwauliza kwa sababu gani? Kwa sababu naona hata jinsi ambavyo baba na mama wanavyoishi pale, wanapigana, wanagombana, hawana upendo, michepuko. Kwa hiyo sasa watoto wakishaona hivi na wenyewe baadaye hawataki kuoa, hawataki kuolewa. Na ndio maana unashangaa kuna baadhi ya matukio mengi ambayo yanafanyika, wizi, ubakaji, ushoga, usagaji na matukio mengi ambayo yanafanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna msingi kwenye ndoa, hakuna msingi kwenye familia. Ni vizuri sana msingi kwenye familia uwepo ili kuweza kujenga familia bora, kuweza kuwatengeneza watumishi bora.